Na bila shaka afya yako ni njema, mpendwa mtazamaji wa Star TV. Kwa mara nyingine kualika katika wasaa wa habari kuu. Kipindi hiki huwa kinakurejesha katika yale ambayo yanakuwa yameripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari kwa siku moja kabla, na kwa hivyo huwa tunawaalika wataalamu hapa studio na watu ambao wamebobea katika maeneo hayo ambayo tunakwenda kuyajadili habari hiyo ili waweze kupatia ufafanuzi zaidi. Naitwa Bernard James. Mtazamaji, katika habari kuu hivi leo, kama unavyofahamu kwamba hivi sasa harakati za uchaguzi, kampeni mbalimbali bado zinaendelea nchi nzima. Hapa jijini Mwanza jana, yule mwakilishi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, lakini pia akiwa anavaa bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Lowassa alikuwa akifanya kampeni hapa jijini Mwanza. Lakini kule Lindi Mpilipili, mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Magufuli, John Pombe Magufuli, naye alikuwa akifanya mkutano wake wa kampeni. Lakini katika maeneo mengine vyama vya ACT na vyama mengine ambavyo vimesimamisha wawakilishi wao vilikuwa vikiendesha kampeni zao. Lakini pia kwa upande wa madiwani na wabunge pia hayo yalikuwa yakifanyika. Lakini kubwa ambalo wananchi wote wamekuwa wakiliongelea, wakilihubiri, utaweza kusikia wanasiasa, wasomi, watu wa imani na watu kadha wa kadha wamekuwa wakihubiri jambo moja tu, amani, kwamba Tanzania baada ya uchaguzi iendelee kuwa na amani kama ilivyo kawaida toka mwaka 1961 mpaka hivi sasa, ikiwa imepokea tuzo mbalimbali, ikiwa ni kutokana na kuweza kusimamia vema amani na utulivu. Sasa hivi leo katika habari kuu tutaweza kujadili hilo, nini kifanyike katika kuweza kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na kwa kufanya hivyo basi nimemwalika kiongozi wa kiroho, nimemwalika hapa jijini Mwanza Mchungaji Mika Ngusa. Karibu sana mchungaji katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam, yeye ataweza kutuambia maana ya amani ni nini, misingi ya imani ni nini, ni kitu gani ambacho anatakiwa wafanye na namna gani ambavyo watu wanaweza wakavumiliana kupita katika kipindi hiki kigumu cha uchaguzi. Kwa wakati huu basi nikupitishe kwenye moja kati ya taarifa kama zilivyorushwa na kituo hiki hapo jana.
Mbali na maelekezo hayo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikaeleza kusikitishwa kwake na wanasiasa kutumia vibaya majukwaa ya kisiasa kipindi hiki cha uchaguzi na kuwataka siku chache zilizobaki waeleze sera za vyama vyao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kikiwa ndio chombo halali kisheria kwa ajili ya kutoa maelekezo ya uchaguzi, kikatoa ufafanuzi wa maagizo yake ya kuwataka wananchi kuondoka kwenye kituo mara tu baada ya kupiga kura.
Ieleweke bayana kwamba umbali huo wa mita 200 mpaka 300 sio umbali unaoruhusu watu kukusanyika kwa kisingizio cha kulinda kura. Hivyo, ndugu viongozi, nawaomba na kuwaasa wanasiasa kuzingatia sheria na taratibu za uendeshaji wa uchaguzi, kuepukana na lugha zozote za uchochezi zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani na kuhatarisha maisha ya Watanzania.
Wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekumbana na changamoto nyingi na kufanikiwa kuandikisha wapiga kura 22,751,292.
Pia ni watu kujiandikisha daftari la kudumu zaidi ya mara moja na wakati mwingine kufikia wengine mara 8 hata mpaka mara 10. Ugumu wa uchukuaji wa alama za vidole kwenye baadhi ya maeneo kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinasababisha wananchi alama zao za vidole kuweza kufutika. Lakini kuna printer wakati mwingine tusumbua tuweza kurekebisha na kufanikisha. Lakini kubwa ni dhana potofu ilikuwa imejengeka kwamba hizi mashine za BVR ni mfumo ambao unaandaliwa rasmi kwa kuweza kuchakatua matokeo ya kura.
Baada ya maandalizi ya uchaguzi kukamilika kwa kiasi kikubwa, viongozi wa vyama vya siasa wanasemaje?
Mashaka tuliyokuwa nayo sisi kwamba siku chache kuelekea uchaguzi na siku ya uchaguzi wenyewe, mifumo ya simu ya mkononi ipo hatari kwamba ikazimwa, mifumo ya kawaida ya umeme ipo hatari ikazimwa. Tafsiri yake ni nini? Wao watakuwa wanatumia mkonga wa taifa, wanaleta matokeo katika mfumo ambao hatujaukagua. Sisi tunataka na sisi tujumlishe matokeo kwa njia zetu. Mifumo ya simu ikazimwa, mifumo ya umeme ikazimwa, wao wakajumlisha kwa mfumo wao ambao hatujaukagua na matokeo yakatangazwa. Na wanajua kwamba ukishatangaza matokeo ya urais umetangaza, huwezi kuyapinga mahakamani.
Mapinduzi, kwa kweli tunaridhika na utaratibu mzima ulioandaliwa na Tume ya Uchaguzi Uko wazi. Alafu pili, kuna spidi kubwa ya utoaji wa matokeo. Ni mfumo rahisi ambao mtu yeyote yule anaweza akafuatilia akajua.
Wakati huo huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema inafanya maandalizi ya kutumia mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa ajili ya taarifa za matokeo ya uchaguzi utakaofanyika Oktoba 25 katika jumla ya vituo vya kupigia kura 63,526 Tanzania bara na Zanzibar. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.
Hicho ndo kiini cha habari kuu kutoka hapa Star TV, uhakiki wa taarifa. Na kama nilivyokuambia, nimemwalika hapa mchungaji Mika Ngusa. Lakini kabla ya hapo, labda utuambie, mbali na uchungaji unafanya nini katika jamii kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa sehemu salama zaidi? Karibu.
Mimi kama mchungaji kuhusu swala la amani nimekuwa nikihubiri mahali mbalimbali juu ya kuitakia Tanzania amani.
Na tafsiri ya neno amani, kwa sababu inawezekana wengine wakawa labda ni neno jepesi tu, kwa hiyo hata kulisimamia inakuwa ngumu. Amani tafsiri yake ni nini?
Swala la amani hutafasiriwa kulingana na falsafa ya watu. Watu wengine amani ni utulivu, kutokuwepo na vita. Lakini kwa watu wengi wengine hawakubali hivyo, wanasema amani ni utulivu unaotokana na haki kutendeka. Bila haki hakuna amani. Kwa hiyo mimi nakubaliana zaidi na ile maana ya kwamba amani ni kutokuwa na vita.
Amani ni kutokuwa na vita. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hapa hakuna amani, lakini ukiangalia vita hakuna na mambo mengine yanakuwa yanaendelea tu kama kawaida.
Ndio maana ninasema tunatofautiana katika falsafa, namna ya kuielezea amani. Kama nilivyosema, wengine amani ni lazima kuwepo na haki inatendeka, lakini wengine amani ipo na itasemwa ni amani. Hata kwa mfano ninakukanyaga na wewe hureact, hiyo ni amani. Na nilifurahia siku moja nikiwa nachunguza habari ya amani, watu waliambiwa mahali fulani kuchora picha inayohusu amani. Mtu mwingine akachora, ambaye ndiye aliyeshinda, akachora kiota cha ndege kilichoko kwenye pango pembeni mwa jiwe, huku pembeni kuna dhoruba ya hali ya juu, lakini huyu ndege yuko hapa kwenye pango, yuko salama. Ikasemwa hapo ni amani. Kwa hiyo amani inaweza kuwepo mahali pengine wengine wana experience ugumu, na mahali pengine wengine wanaona shida, lakini hawazijali shida zao, hawawezi kulipa baya, wanalipa mabaya, mazuri badala ya wanalipa mema badala ya mabaya. Kwa hiyo hapo, hiyo ni amani.
Na kwa nini tuwe na amani? Na kwa nini mmekuwa mkihubiri swala la amani katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kiimani, lakini pia katika jamii nzima kwa ujumla?
Yapo mambo mbalimbali. Kwa mfano kwetu wa Kristo, tunapozungumzia amani ni swala ambalo tunaagizwa katika maandiko matakatifu kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sio kuwa na amani tu na marafiki zetu, na watu wote. Wengine wanatuudhi, wengine hawatupendi, lakini tunapaswa kutafuta amani nao. Lakini vile vile pia katika maandiko matakatifu tunaambiwa kuiombea nchi, na cha kwanza katika kuombea nchi ni amani. Kwa hiyo tunahimizwa katika maandiko matakatifu sio kungoja kwamba pengine mito ya damu ya Tanzania ijae damu ndio tuanze kuzungumzia amani. Tunapoona viashiria vya kupotea amani, ni lazima tuhubiri amani ili mabaya yasitokee.
Mchungaji, na ni kwa nini amani huwa? Kwa mfano ukiangalia katika mataifa mengine mengine tu mengi ambayo Kimsingi yapo katika machafuko, na kwa tafsiri yako ya vita, yapo katika vita. Ni kwa nini amani huwa inafika wakati fulani inatoweka na inakuwa ni gharama kubwa sana kuweza kuirejesha amani hiyo?
Amani inaweza kutoweka kutokana na mambo mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo hufanya amani iweze kutoweka, zipo tabia za watu katikati yetu ambao hawapendi amani. Ni watu ambao sio wa amani, ni watu wa shari wakati wote.